Mwandishi wa habari, mambo vipi? Muda mrefu hatujaonana eh? Sawa, mimi leo sio muongeaji sana, lakini lengo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuhakikisha tunaleta zao jipya kwenye kiwanda cha filamu au kwenye kiwanda cha entertainment. Lengo langu kubwa leo kuja hapa kuhakikisha na muintroduce msanii mkali, msanii mwenye kipaji, msanii mwenye vocal nzuri na mwenye uwezo mkubwa sana ambaye anaweza kuja kuitoa Tanzania hapa ilipo na kuisogeza mbele zaidi kimuziki na sanaa kwa ujumla. Huyu msanii anaitwa Ngoma, ni huyu hapa ambaye nipo naye hapa. Lakini pia leo tuna introduce video kali ambayo imefanywa chini ya director mkubwa sana Anskana. Lakini pia mimi humo nimeshiriki kama video king ambaye nimeshikia na video queen Nelly Kamwelu.
Mary Kimweli.
Lakini pia ni video ya kipekee sana, ina tofauti mkubwa na video zote ambazo zimefanyika Tanzania. Lengo ni kuambia Watanzania kuanzia sasa tunapoongea, hii video inapatikana kwenye mitandao yote, au unaweza kustream YouTube na streaming sehemu zingine zote ambazo unaweza kuipata video hii. Video inaitwa Sawa na msanii anaitwa Official Ngoma. Kwa hiyo popote ulipo kuanzia sasa unaweza kusubscribe na kustream kuweza kuiangalia hiyo video na kutia comment yako pale. Mengi zaidi mimi nadhani tutafanya mimi na nyinyi interview yoyote pembeni, lakini pia nilikuwa almost 2 month au 3 month sijafanya interview yoyote. Tulikuwa busy kidogo, lakini kuanzia sasa tunaweza kufanya interview aina yoyote na nyinyi, kumuongelea Ngoma, kuongelea video yake, kuongelea maisha ya Duma, kuongelea kazi za Duma na anything. Mimi nimkaribishe Ngoma tusikie yake machache ana yapi pia, afu tuendelee na ratiba zingine.
Asante sana. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kuweza kufika. Nyinyi ndio mnasababisha biashara hii ya mziki inakuwa. Kwa namna moja au nyingine, nikiwa kama artist bado mchanga na kuweza kuitika uitiko huu, inaonyesha ni kwamba mnasapoti kiasi kikubwa biashara ya mziki. Nasema asanteni sana. Na kingine, kama alivyosema kakaangu hapa mkurugenzi Duma, mimi sitaongea sana kwa sababu mengi kashayaongea. Ya wimbo unaitwa Sawa, mimi artist naitwa Ngoma, Official Ngoma. Management yangu inaitwa Ngoma Empire, ndio inasimamia shughuli zangu. Kiukweli imekuwa kama bahati kwangu kufika hapa. Nimetokea kwenye hustling nyingi, nimepata tabu sana. Maisha yangu yalikuwa mitihani ni mingi sana nimekutana nayo katika kukikuza kipaji changu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mpaka hapa nilipofika, namshukuru sana Mwenyezi Mungu na watu wote ambao wamenisupport kufika hapa, na bado nahitaji support na kwenu nyinyi pia waandishi, hata na Watanzania wote kwa ujumla waweze kunipokea. Kama alivyosema brother, kazi ishafika, ipo kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube ukiandika Official Ngoma itakuja pale akaunti yangu, utakutana na mzigo. Lakini pia ukiingia Instagram unaandika Official Ngoma, usiache space, andika Official Ngoma TZ, inakuja akaunti yangu, unakutana na vitu vingi. Na akaunti nyingine zipo kama Boom Prayer na nini, nyimbo imekwenda kote huko, Audiomack na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu, kama kutakuwa na chochote kinahitajika kuniuliza, mimi nawapa nafasi. Lakini kabla hatujafika huko, kwanza ningependa kutambulisha meza kubwa yote ambayo ilikuwa hapa. Nitaanzia upande huu. Huyu anaitwa First Aid, ni baba yangu mlezi katika timu ya Ngoma Empire. Yeye anahakikisha kwamba tumenyooka kivyovyote, kinidhamu, utendaji wa kazi umenyooka, kila kitu anashughulikia mzee. Anaitwa First Aid. Yeah. Pembeni yangu mnamjua ni mkurugenzi Duma, kaka yangu amenilea toka mdogo mpaka kufika hapa, na bado anahakikisha kukifikisha kipaji changu sehemu sahihi. Nashukuru sana brother Duma. Kuna meneja yangu anaitwa Maya. Yeye ukizungumzia Ngoma Empire katika kanda nzima ya Zanzibar, basi huyo anatuwakilisha Zanzibar nzima. Tuna timu kubwa sana kule ambayo inasimamiwa na huyu bibia.
Anaitwa Mai. Mkurugenzi wangu yuko hapa kama alivyosema mwanzo, kajitambulisha Queen Wins, ndio Winfrida. Yeye ndo kama ndo kiongozi wa hii hoteli hapa. Na DJ wangu yule kule mwisho anaitwa Kasaro. Anasimamia kazi zangu katika upande wa DJ. Kokote ninapokuwa na kuwepo basi nakuwa naye. Miaka mingi tuko naye. Karibuni sana.
Tumkaribishe.